Kwanza, usiolewe kwa sababu una shida. Yaani usiolewe kwa sababu maisha ya mtaani yamekushinda, kwamba ukienda kwenye ndoa ndio utaishi maisha mazuri. No, huwezi ukaishi hivyo. Kama umeamua kupambana mwenyewe, pambana mwenyewe. Ukiamua kuolewa, uolewe kwa sababu wakati wa kuolewa kwako umefika. Usiolewe kwa sababu una shida ya maisha. Usiolewe kwa sababu huwa hauli labda, au usiolewe kwa sababu umekwama labda miezi miwili mitatu, sasa unaona mimi nitaishije hivi, nimekwama. No. Yaani uolewe kwa sababu mimi sasa hivi nimefikia umri wa kuolewa. Yeah. Na mtu ambaye anaolewa kuhusiana na mali, unaolewaje kuhusiana na mali? Hivyo vitu ambavyo sio vya kudumu na muda wote kinaweza kikaisha. Mali sio, yani sio kitu ambacho kina formula kwamba kitakuwepo mpaka lini. Kuna kupanda na kushuka. Kwa hiyo swala lazima bana, washauri wanawake wenzangu, unapoamua kuolewa, olewa kwa sababu unahitaji kuolewa kwa muda huo. Na lingine, usiolewe kwa sababu ya maybe mali, hela, no. Yaani unaolewa hata kukuta mwanaume hana kitu, kuna uwezekano mkubwa wa kuanza naye mwanzo na maisha yakawa mazuri tu. Watu wengi, wanawake wengi tunashindwa kuanza na mwanaume chini. Unataka kupata mwanaume mwenye kila kitu bila kujua kwamba hivyo vitu atakuwa ametafutana naye. Unataka tu ufike uishi maisha mazuri, ukute kila kitu. Unataka ukute kila kitu, unajua kile vitu ametafutana naye. Kwa ndo hivyo.
Okay.